Na kuanzia tu maaskari wenyewe wana kazi ndogo, lakini huko kwingine ni fujo. Maaskari akitoka kazini anajua nilikuwa kazini. Lakini kwa wanawake hapana, wako katika mazingira ya kwamba tu basi hawawezi wakaenda nyumbani, hawawezi wakaenda wanapopataka, lakini najua wana nafasi kubwa sana hata kufanya ibada, kuomba, kujitenga, wana nafasi kubwa sana pana. Na kile kitendo cha kutupokea kwa ukarimu kiasi kile, bila shaka imekuwa ni ishara nzuri kwa Mungu kuwagusa baadhi yao. Lakini pia namshukuru Mungu kwa wote mliotoa fedha na waliojiongeza sana, sababu mwisho wa siku kuja kujikuta tumeenda kwa wanaume huku tumepeleka vitu, baada ya muda tukaona kwa jinsi walivyo wengi, hata kama watoto wa mudu, basi vikavutwa vyote vilivyokuwa vinaenda kwa wanawake, vyote vikavutwa vikaleta pale, bado wakawa wanapita mara mbili mbili, anatoka anaweka mfukoni, anazunguka anatoka. Yaani ni jamii ambayo yaani usumbufu ndio njia yao ya kuishi. Usumbufu njia yao ya kuishi, na inaonekana tu yani wao dhambi zote ambazo zinatendwa uraiani, wao wanatafuta mbinu usiku na mchana, lazima waendelee kufanya, na maaskari wanawajua hivyo kwamba hii tu ni kazi nyingine ya kwamba tutatafuta njia ya kuwazuia hawa, lakini moja kati ya mbuzi ambao hawachungiki. Bwana asifiwe sana. Bila shaka maelezo yao zaidi yataendelea kukujia na watu wengi wataendelea kuyasema kwa ukaribu zaidi, lakini niachilie mbali kile ambacho ningetamani kuongea. Hebu nirudi tena nyuma kidogo, niongee kwa habari ya Mungu tunaweza kusimama naye. Mungu tunaweza kusimama naye katika mazingira yoyote ya hatari, mazingira yoyote magumu, mazingira yoyote magumu, ni Mungu tunayemjua. Ni Mungu tunayemjua. Kama kwenye maisha yako usijaribu kusema unamjua Mungu kwa kujua wanavyohubiri makanisani. Sema unamjua Mungu kwa kusoma maandiko kwamba Mungu anafanya hivi. Usiseme unamjua Mungu kwa kuona watu waliowahi kufanya maajabu ama kwa kusoma. Huko kujua ni kujua ambako hakuwezi kukusaidia. Lakini kujua Mungu ni kuzijua kazi zake zilizowahi kusoma kwenye Biblia zikitendeka kwenye maisha yako. Ile nguvu iliyotendeka, my dear, ndio maana unaona hufufui wafu ingawa imeandikwa, kwa sababu hauna experience ya baadhi ya mambo yanavyo, ni nguvu gani inayotumika, inakutoka kwa sura gani. Ndio maana Yesu siku moja akasema kuna mtu amenigusa hapa. Siku moja Yesu alisema kuna mtu amenigusa hapa. Watu wakasema, yani watu hawakugusi hapa, wanakushika. Watu wanakushika. Sasa kuna mtu gani amekugusa? Yesu, hawa watu wanakugonga, hawakugusi, wanakukumbatia, hawakugusi. Akasema hapana, kuna mtu amenigusa. Yeye hajanishika, amegusa. Tena hajanigusa mpaka mwili, kagusa nguo tu. Haleluya. Huyu hajagusa mwili, kagusa nguo tu. Baadaye akajitokeza mwanamke akasema ni mimi nilikuwa na tatizo hili. Akasema imani yako imekuokoa.
Imani yako imekuponya. Watu wakaanza ise, kumbe kuna tofauti ya kushika na kugusa. Kuna mwingine anaweza akakugusa tu kidogo, na mwingine akashika, aliyegusa akapata faida, aliyegusa akawa amefanya la maana zaidi. Lakini ule ulikuwa ni uwezo wa Yesu kujua vile nguvu ya kumponya mtu inavyoweza ikatoka na ikamponya. Yako mazingira ambayo unaweza ukajua Mungu kwa kiwango cha kwamba jicho unalotazama mtu, wakati mwingine unajua hili jicho sasa nalomtazama huyu, jicho hili linafanya nini kwenye mwili wake. Hujaongea lolote. Kujua Mungu sio kule kuandikwa kwenye Biblia. Kujua Mungu ni kujua alivyowahi kutenda kazi kwenye Biblia, anatendaje kwenye mwili wako. Mungu asiyetenda kwa namna ambayo alitenda kwenye Biblia, si kwa 100%, lakini hata kwa mambo hatua kwa hatua, unaanza kuona kuna mambo haya nilikuwa nashindwa kuyafanya, lakini sasa mambo haya ninayafanya. Mungu asiyetenda hatua hizo hauwezi kusimama naye wakati mgumu. Tunasimama na Mungu aliyewahi kufanya mambo ya ajabu kupitia miili yetu na maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Hebu fungua Efeso 3 mstari wa 20. Efeso 3 mstari wa 20. Nahitaji kumjua Mungu ambaye kazi zilizoandikwa kwenye Biblia moja baada ya nyingine inatendeka. Yaani kujua kwa aina hiyo, unaweza ukawa ni mtu ambaye utayacheka maangamizo na njaa. Unajua kuicheka njaa lazima uwe na kitu ndani yako kinachokuambia wewe ni njaa, lakini sidhani kama una hasara zozote kwenye maisha yangu, sidhani kama una athari zozote kwenye maisha yangu, kwa sababu ya nimewahi pita pale, nimewahi fanya kile, kimewahi tendeka kile, nimewahi. Na kusudi langu liko pale pale, kushika, kubangaiza, kufanya vitu vingi kutakufanya upate namna nyingi ambazo Mungu ndivyo hutenda kazi humo. Jitihada nyingi, picha ya kusoma Biblia na kuangalia kwamba mtaji wa Mungu ni utayari wa moyo wangu, utayari wa moyo wangu. Mungu hafanyi kwa sababu ya uwezo wako wa fedha. Mungu hafanyi kwa sababu ya uwezo wako wa fedha. Unazitaka pesa kwa sababu una ujanja tu fulani. Wewe kwa Mungu ulikuja kutaka fedha, lakini kwa Mungu tunasahau kuja kupata pesa. Huwa tunakuwa tumejua zimeshashindwa, zimeshashindikana. Kwa Mungu tunakuja kutafuta njia nyingine ya kuendesha mambo isiyotegemea fedha. Haleluya. Kwa sababu sehemu kubwa ya watu ambao walikuwa na mshindo kwa Mungu, mshindo wao haukujikita kwenye fedha. Haukujikita kwenye fedha. Mshindo wao ulijikita kwenye busara, hekima, maarifa, uwezo wa kimungu uliokuwa juu yao. Walitikisa ulimwengu kwa busara, hekima, uwezo wa Mungu juu ya fahamu zao. Na kwa sehemu kubwa wengi walikuwa wakichunga mifugo, lakini walikokuwa wakichunga mifugo au wakitokea wanakochunga mifugo au maporini, walipotokea mitaani walikuwa na vitu ambavyo walioko mijini, walioko madukani, walioko mahotelini Walitamani kusikia kwa waliotoka porini. Ndio maana mara nyingi wanasema kuokoka ni jogoo la shamba linalowika mjini. Kuokoka ni kitu ambacho kinakufanya maneno yako, mwenendo wako, hali yako, muonekano wako, haijalishi una uwezo kiasi gani, lakini kila anayekuona sharti avutiwe na wewe. Mwambie jirani yako, ukiona watu hawavutiwi na wewe, aina ya wokovu ulioshika sio. Ukiona watu hawapigwi butwaa kwa yale unayoyanena, kwa vile ulivyo, watu wa aina zote, wokovu ulioshika hujashika sawa sawa. Baba zetu walitokea maporini, walikuja mjini. Walipotokea mjini, watu wa mjini walitaka kuwasikiliza. Lakini nyie mnatokea mjini, hata mkienda kijijini hamsikilizwi. Na hivyo mlivyo, mkitokea mahali popote, watu hawakusikilizi, hawasikilizi chochote, hawaoni la ajabu lolote. Tatizo sio huko Isyesye. Isyesye bado ni mahali bora kuliko walikotokea watu. Watu wa Mungu wote hawakutikisa ulimwengu kwa mali, na hata waliokuwa na mali, mali hazikuwa na sehemu kutikisa ulimwengu, mali hazikuwa na sehemu kushangaza ulimwengu. Mungu anakutegemea wewe aliyekuumba, uliyetoka kwenye tumbo la mama yako. Hategemei kingine chochote utakachokipata huku nje, kwa sababu hata mavazi, baba zetu walivaa vazi la aina yoyote, lakini lilipanda thamani. Walivaa vazi la aina yoyote, lakini lilipanda thamani. Ndio maana mimi ni mmoja wa mtu ambaye huwa sijihangaikiagi sana vazi gani limetoka. Ujue wahubiri na hadhi na heshima niliyo nayo mimi, ilikuwa ikiwezekana nguo niwe navaa mara moja, yani ili iendane, yani niwe nakuwa mpya kila ninavyo, kwa sababu ndo staili ya wahubiri walio nusu ya umaarufu nilio nao, au chini tu kabisa ya umaarufu nilio nao. Yani ni wazee wa suti mpaka anasahau nyingine kama anayo, anasahau kama ana yote ile ni kutaka awe mpya, awe mpya leo atoke na upya. Mimi ni moja ya vitu ambavyo sishughuliki navyo, yaani sishughuliki navyo. Mimi ninachojua ya aina yoyote, iwe moja ziwe mbili, yaani vyovyote itakavyokuwa, upya wangu hautategemea nguo mpya nitakayonunua. Haleluya. Upya wangu utategemea hatua nitakayopiga katika Bwana, hatua nitakayopiga katika Bwana. Hiyo haijalishi hii nguo aliyovaa mchungaji leo, hiki usishangae nacho, hiki nimewaungisha wafungwa wana. Kwa hiyo nikasema kwa hiyo hapo mmenikamata. Hapo wanafanya kazi, wanazalisha kwa ajili ya kupata chakula. Upande wa wanawake kule ni maisha tu yanaendelea. Na kwa sehemu kubwa hata vile wanavyofanya kuna kaupande wanagawiwa, aidha kwenye chakula ili chakula kiwe bora zaidi katika kazi wanazofanya, ila tu huku kwingine huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo katika moja ya vitu ambavyo mimi sitabiki navyo, na ndio maana katika wanaume waliooa wanawake ambao hawajawahi kutabika tangu waoe, kama mimi, yaani mimi haijawahi kujumuishwa yeye kuhangaika mimi kula vizuri, ndio kuna upya mimi nitatoka nao mitaani. Haleluya. Yaani kuna upya mimi nitatoka nao mitaani. So nguo uninyoshe ikae hivi, unifulie. Ndugu, mimi ni moja ya vitu ambavyo havijawahi kushikamana nami kwenda kuwa waajabu huko ninapokwenda.
Haleluya. Ishi maana kwamba mwanamke asisimame kwenye nafasi yake, asitimize wajibu wake mara mbili ya waovu wanavyoweza kufanya. Wengine anaweza kaa anaiga tu. Usikii baba? Baba, anyosha nguo, baba anyosha nguo. Ananyosha mpendwa, lakini asiponyosha si tatizo. Asiponyosha tu mimi naanza kuangalia pasi iko wapi? Pasi iko wapi? Nimeshapitisha. Kama ni kuvaa, hakuna ambayo yenyewe hii ndio special itaenda kunitoa, itaenda kunifanya leo mke kaniremba, kaniangalia, kanifanyaje. Ndugu, mimi katika moja kitu hakina nyongeza, basi swala la hicho mnachoita mke hakina nyongeza kwenye thamani yangu kupanda katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengine wanasema, yaani ukiwa na watoto wengi heshima inaongezeka kanisani. Mimi hata nisingekuwa naye yoyote, mimi heshima ingeeleweka. Kuna watu wanasema usipozaa tatizo. Wasiozaa au ambao hawajazaa, moja kitu wanachopungua ni kile unachopungua uliyezaa. Matumizi ya muda wao hayawi gumzo kwa Mungu. Yaani wanachokuwa wamepungukiwa sio mtoto. Ni kama wewe unavyokuwa na mtoto na kusumbua, unatamani usingezaa. Kinachosumbua pale sio mtoto mwenyewe. Kinachosumbua wewe sio gumzo. Kwa huko uchi, kwa shetani anatafuta penye mwanya pa kukupigia. Ajabu, kuna vitu vingine. Na vitu vingine nasema Mungu, hawa ambao wanatafutaka kuzaa watoto, kwa nini usingetutaka wengine kama sisi? Ungewapa uwezekano wao wazae. Mtu kama mimi nisizae. Pange wote nyie mungeua watoto, mungeenda kuroga watoto, usiwe na mtoto hata mmoja. Yaani wote mlio na watoto wote mungewalaani kwa laana zote. Laana zote. Na kuhakikishia mimi siwezi kutukanwa. Siwezi, kwa sababu unajua usisani kwamba tunaongea iliko mbali. Hata kitendo cha kuwa na mtoto mmoja ana miaka 11 sasa, ndugu, ni kitu ambacho kama ni kunong'ona huko, mumenong'ona, mumechoka. Kama ni kufikiria, mumefikiria, mumechoka. Kama ni kujipambanua, mmepambanua, mumechoka. Majazo siku moja alikuwa anapanga kwenye kabati, akamtegea mama yupo, wakapurumutua, wakapurumutua vya kupurumutua, wakapanga ratwani kila kitu. Wanatafuta ambavyo ukishaenda kwenye nyumba za waliooa lazima uvikute. Akafika akaona haoni chochote, akasema yaani nyie wa ajabu kweli kweli. Wasema mimi niwaambie, hata huko mnakoita mahospitalini mimi siendagi, wala mke wangu huko hakuna sio hawazai kwa sababu mimi sivijui. Mimi sivijui. Mimi naishiki tu. Kwa hiyo wenye kusema sasa yule mtoto walipotaja ni wa mchungaji kweli? Ni wa mama kweli? Ni Mungu amefunga milango? Ni Mungu ndugu, hakuna Mungu, ni mimi. Kwa wilaya panapo wakati kama huu niwe na mtoto na jina lake ataitwa Ntinika. Ameondolewa yeye kazini, hilo kitu hakipo. Nadhani alishaondolewa Mbeya hapa. Bwana Yesu sana. Haleluya.
Zangu wanaosema ndugu wanaongea, ndugu waliongea, majirani waliongea. Katika moja ya kitu ambacho anaongea leo, kesho arudii tena, anaiona nafasi ilivyo, yani kile kitendo cha mtoto yuko mmoja inavyonipa nafasi pana ya kulipuka kwa Mungu. Yaani kuna vitu ukikaa chini unasema Mungu, vitu kama hivi hawawezi kujibu, sababu ni wa dunia, ungewapa wakaunguage, lakini sisi wengine ndio ungetupa hii game hii, ungenipa hii game hii. Bwana asifiwe sana. Kutokuwa na mtoto panachimbika,
Hallelujah, hallelujah. Oh,
unakuwa mwepesi,
mwepesi, mwepesi.
kwa sababu mtu wa Mungu hapandi thamani kwa watoto. Mimi nakwambia kote vijijini mlikotoka mlikuwa mkiwa na watoto wawili watatu wala, lakini mpaka leo mimi nina thamani kuliko wewe. Mimi na thamani kuliko wewe, na mtoto mmoja na thamani kuliko wewe. Jioni watoto wanne akasema baadaye sasa walivyomtoa sasa wasema twapa pia ufana bakulisia. Watoto wanne tulizaa utafikiri wa kuuza. Lakini kuna wakati wakikuita Baba Recho, Baba Angel, Baba Musa, Baba Joshua, yani unaona watoto wangu wote hao. Lakini ukikutana na mtu ambaye yeye pengine ana mtoto mmoja tu, alafu ni mzito katika Bwana, unaanza kuona bila shaka niliingia bila hesabu kamili. Hao unajua ni mmoja wa watu ambao walioa mapema sana. Sasa hawa tumekutana nao baada ya kuokoka. Lakini kuna vijana ambao mwaka 2000, miaka hii tuliozaliwa, mwaka 2000 kuna kijana tayari alikuwa ameshaoa. Kingine kamezaliwa 84, kalioa mwaka 2000 na miaka 16. Lakini kalioa mwaka 2001 kakiwa na miaka 17. Haleluya. Mwingine akawa na, yani kundi letu wote. Sasa mimi mwaka 2000 ndo niliokoka. Kwa kundi letu wote, mmoja alioa mwaka 2000, mwingine 2001, mwingine 2002, yani wengine. Kwa hiyo pale tuliokuwa tumebaki tulikuwa wawili tuna yule ambaye alikuwa anamsema Nara kwamba Julius. Yaani vijana tuliokuwa tumebaki mtaa wote hatujaoa, wawili tu. Nakumbuka, can you imagine, mwaka 2003 na miaka 20, mchungaji huyu Nara alialika mwenzie anaitwa Mwangomale. Sasa kulingana na hadhi yangu ilivyokuwa imepanda sana, ilibidi waseme Mwakipesi, lini sasa wewe? Nasema mimi 2010. Mwangomale anasema ule mbine ule unaumwa wewe, si ndio? Akasema mwenzio hapa wakati na mtoto wa pili. Mwenzio hapa wakati na mtoto wa pili. Kwa Bwana huko ni vigumu sana kuishi. Nikasema Mwangomale mimi 2010. Akasema basi unaumwa. Nikasema sawa, nitapona 2010. Baada ya muda wale vijana wote walianza kusema, ila wewe afadhali nyinyi ambao mlichelewa kuoa. Yaani ni mali ni Mungu hana kijijini. Ni kijijini ambapo kunaonekana yani ukienda huna cha kukufurahisha. Mimi sikuwahi kufurahishwa na kitu. Mimi nilifurahishwa na Mungu peke yake.
Ilipotokea, kila nafasi ilipotokea, nilienda nikasema, Mungu, wewe ndio furaha yangu. Bwana, wewe ndiye furaha yangu. Bwana, wewe ndiye majibu yangu. Wewe ndiye maneno. Wewe ndio heshima yangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Na nakuhakikishia, Mungu nayekuhubiria ni Mungu ambaye thamani yako katika jamii haipandi kwa vitu. Yaani yeye anakutazama wewe, utafanya nini? Utafanya nini kuutikisa ulimwengu? Bwana asifiwe. Hatumjui Mungu kwa kusoma au kwa kuambiwa unamjua. Huyo hawezi kusimama naye. Unamjua Mungu ambaye kuna vitu vimetendeka kwenye maisha yako. Kuna vitu wewe unashangaa, watu wanashangaa, watu wanakiri kweli wewe ni Mungu anayeishi ndani yako, kweli wewe Mungu yuko. Na kuna vitu vingi, maamuzi mengi unayafanya. Unajua maamuzi haya sasa, aliyeshika remote control ni Mungu. Ameshika remote control kwenye maisha yangu. Hili neno sasa nalinena, aliyeshika remote control ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naambia, mimi niko humu, si rahisi sana vile ninavyoweza kutaja na kuataki tabia ya mtu ambaye hajaweka wazi. Yaani tabia ya mtu unakuta wakati mwingine narudia rudia kuiataki, anakataa. Hata nyie mkiangalia, unasema mchungaji huyu anaona kwa nini? Mbona anataja tu tena hii? Huyu mtu inaonekana alifanyia kazi, anataja tu hii, anarudia tena anataja, ana maslahi gani na tabia hii anayoitaja? Kuna vitu vingine ndugu, mimi nikitamka umetenda, inuka hapa, kataa, sijatenda. Ukisema nirudie tena, nitakwambia umetenda. Kumbuka kwenye akili yako, kumbuka kabisa, lakini wapi? Nitakwambia umetenda. Wewe ukishaona narudia, sikutishi. Yaani ukiona kuna jambo nakwambia umetenda, nalirudia, sikutishi, siko yaani na vingi vya kusema kuliko kutishia watu. Ukishaona narudia, ujue umetenda. Na ukikaa tu utaanza, kumbe nilitenda hapa, kumbe nilitenda hapa. Mara nyingi ukiona jambo ninarudia, huwa ninafahamu operating system ya wakati huu ninaoongea. Operating system ya wakati huu ninaoongea ni Mungu anayeoperate. Hatujafika, lakini kuna hatua. Kuna hatua tumekwenda. Na wala hatumwambii Mungu lazima tufike. Lazima tufanye 100%. Tufufue watu. Hapana. Mimi nachowaambia watu wa Mungu waliokwenda mbali na vipawa vya Mungu havikuzuka tu miezi miwili, wiki tatu, mwaka mmoja, miaka mitano, miaka 10, ili wagharimu. Akina Musa wamekaa jangwani miaka 40. Amekaa jangwani miaka 40 mpaka imefika mara akili yake haisubiri hata kuna maajabu yatakuja kutendeka kupitia maisha ya Mungu wakati wangu wote nitakaoishi duniani. Kipawa na baraka na uwezo wa kimungu unaotokana na uaminifu kwa Mungu wa siku nyingi kikiingia kwenye maisha yako kinakuwa endelevu mpaka siku unakufa. Lakini vipawa, upako vinavyoweza kuzuka kwa sababu umeenda mlimani siku 40, Siku 20, siku 80, kinakuja kuzimia popote na kinazima, hakiinuki tena. Hakiinuki tena. Ndio maana ukaona hizi picha za kina Lusekelo, za kina Kakobe. Walikuwa ni miujiza, miujiza, miujiza isiyozungukwa na wema wa miaka mingi. Inaweza ikaja kwa spidi na ikaondoka kwa spidi. Kwa sababu miujiza, my dear, sikia. Miujiza sio kitu cha wewe kusema sasa nimeanza kufanya miujiza, sasa nimesimama kufanya. Kwa hiyo ni wewe ndio unayefanya wewe mwenyewe. Wewe ndio basi isiitwe miujiza, wewe ndio unayefanya mwenyewe. Au ni Mungu anafanya? Unafanya kwa ramani yako, anafanya kwa ramani yake. Miujiza ikianza, Mungu akifungua akaiweka kwenye mwili na maisha yako, yenyewe itakuwa inatendeka whether wewe unataka au hutaki. Itakuwa inatendeka popote unapopita. Itakuwa inatendeka kwa lolote unalotenda. Itakuwa inatendeka hata usipo, kwa sababu Mungu kabisa kabisa hafanyi kwa wewe kubadilisha sauti kile inapofika lazima uanze kuomba kwa jina. Kuna ile kuomba hivyo mtofautishe. Huwa nataka mfanye mazoezi ya Mungu anapomwamini mtu. Kwa sababu Mungu anapotaka kukuamini lazima kuone kwenye jitihada. Lazima kuone kwenye jitihada za aina mbalimbali zinazoweza kuzalisha hicho kitu. Lakini sio ile kwamba tayari umeiva, umetokana na wema wa siku nyingi, bado ni mtu ambaye mara hiyo miujiza iwepo, mara isiwepo. Kwa sasa nimefunga. Sitaki watu tukiwaponya hawakai kanisani. Wewe sema sasa hivi hata ukikemea hayatoki. Havifanyiki. Havifanyiki. Haleluya. Bwana asifiwe. Chuma chuma. Nondo nondo. Moto moto. Najua hii haikukaa sawa sawa. Kukaa sawa sawa. Mlioko mitaani ndio mmeikoleza sawa sawa. Mmeikoleza sawa sawa, lakini sisi huku mtakuwa mnatuia radhi, lakini tutakuwa tukikumbushana kidogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo naomba nikusihi, mjue Mungu, au mjue Mungu anayefanya kazi kwenye maisha yako. Utakuwa unaona huyu sio mimi tena. Viweko unavyotenda wanadamu wanajua hivi, huyu sio tena anayefanya hapa. Mungu wake bila shaka yuko kazini. Haleluya. Hebu soma hiyo.
Kitabu cha Waefeso 3 na ule mstari wa 20 anasema,
Efeso 3:20 imeandikwaje?
basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno
Mambo makubwa ya ajabu mno,
kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo,
kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo.
kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Na hiyo nguvu inatenda kazi ndani ya nani? Anafanya mambo makubwa kuliko tuyaombayo na tufanyaje? Tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi kwa wapi? Huyu utamwona anasema namjua ninayemwamini. Ninamjua ninayemwamini. Hamjui anayemwamini kwa kuona matendo anayotenda Mungu kwa Nabii Jinja, kwa Lusekelo, kwa Kakobe, kwa Gwajima, kwa Mwamposa. Mungu unayemjua ni Mungu anayefanya maajabu kupitia wewe. Unaposema Mungu anaponya, awe anaponya kupitia wewe. Haleluya. Kwanza umeona pengine alivyokuponya wewe. Ukisema Mungu anaponya watu kupitia watu, Usiseme Mungu anaponya watu kupitia watu. Ninajua, nina uhakika kwa watu uliosikia. Ndugu, na taarifa dhaifu sana, na utaihadithia kwa namna nyepesi sana.
Kweli, kweli, kweli.
Ndio maana utajikuta wakati mwingine wasa Mungu anaponya watu wa Mungu waliponya. Paulo aliweka mikono juu ya kilema akapona. Ile inakuwa si habari yenye uzito, lakini mtu anayepita kwenye namna hizo hizo za kuponya asizunguke sana kwa sura kama hiyo. Unakuta watu wanasema tuna uhakika na huyo, huyo ni kweli anaponya, huyo kweli anaweza, huyo kweli anaweza. Kwa nini? Ni Mungu ambaye huyu mtu anasema Mungu anaponya, na wakati huo anaangalia hata kulia na kushoto, hivi kwenye mazingira haya kuna namna gani ambayo uwezo wa Mungu unataka uponye. Sababu kuna mahala kwenye Biblia inasema kwamba na uwezo wa Mungu ulikuwepo upate kuponya watu, na uwezo wa Mungu ulikuwepo. Unajua kuna hiyo ambayo vijana wameikalili sasa hivi, sema nasikia kugusa watu, nasikia kuponya watu, nasikia Mungu. Kuna wanaosikia kweli, kuna waliokalili kweli, kuna waliokalili. Lakini kuna wakati mwingine mtu mwingine unaweza hata usiseme nasikia kuponya watu, unaweza kusema nasikia kuponya watu, lakini ukawa tu ni mtu ambaye pengine unasalimia tu baadhi ya watu ambao wana hiyo shida, hiyo shughuli ndio imeisha, alafu huyo mtu anakuwa hajui kuna kitu unataka. Kuna kitu unataka. Siku za mwanzo unavyoanza kugusa maisha ya watu, ukianza zile nasikia zile, yaani kutaka watu waone wewe ndiye unayeponya, wewe ndio unayefanya. Mara nyingi Mungu hawi na safari na mtu wa aina yako, hawi na safari ndefu. Kunakuwa na haja wakati mwingine ndani ya moyo wako unasema, Mungu, katika haya ninayonena na mashughulika na shida mtu, katika haya ninayonena shughulika na tatizo la mtu. Kuna mtu tunaweza ukamwangalia akasema, wakati mwingine nikimshikashika sana inaweza ikaonekana pengine mimi ndo niliye na upako wa namna hii. Sasa Mungu, sasa naomba heshima hii nisichukue mimi. Mimi tu nitakushukuru, mimi tu nitakutangaza, mimi tu nitakusema ni wewe Mungu uliyeponya. Ninaomba tu kwa maneno ninayoongea gusa maisha ya mtu. Amen. Unavyoongea hivyo, kesho unasikia yule mtu alikwambia katika ibada ya jana Mungu alinigusa. Wewe unageukia ukutani, unaambia Jehova uliye hai, heshima ni zako, utukufu ni wako, baraka ni zako, mamlaka ni yako. Asante kwa kuwa umemhurumia mtu huyu, litukuzwe jina lako. Kwa hiyo nikwambia, watu kama hao hawawi na sifa kubwa kwenye jamii, ila wanakuwa na kilo nyingi. Wanakuwa na kilo nyingi kwa sababu humtukuza Mungu kwa namna ambayo watu hawaoni. Mungu huwatukuza kwa namna ambayo watu hawaoni. Ghafla unakuta tu huyu mtu hafanyi mengi makubwa yanayoonekana hadharani, lakini kila kunapokucha kilo zake zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu unayeweza ukamtetea ni Mungu afanyaye kazi kupitia maisha yako. Afanyaye kazi kupitia maisha yako. Mungu ambaye katazo lolote, agizo lolote, utamtetea, utasimama, utawaambia siwezi kwenda kinyume cha Mungu huyu. Ni Mungu anayefanya mengi kwenye maisha yako. Ukisema anaponya, kuna mambo ambayo kuna watu amewaponya kupitia mikono yako. Ukisema anaokoa, kuna watu anawaokoa kupitia maisha yako. Ukisema anatenda miujiza, kuna miujiza inatendeka kupitia mikono yako ama kupitia maisha yako.
Ile experience ndo kujua ni ujuzi, uzoefu, kujua ni kile kitendo, ni tofauti na kusikia. Kujua ni tofauti na kusikia.
Ndio. Ni kweli.
Kujua ni tofauti na kuona.
Amen.
Haleluya. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 1:12. Korinto wa pili 1:12. Sikia hii lugha. Sikia hii lugha. Sikia lugha.
Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 12.
Anasemaje?
Kwa maana kujisifu kwetu,
Soma 1 mstari wa 12. Korinto wa kwanza 1:12. No, Timotheo, sorry. Timotheo wa pili, soma Timotheo wa pili 1:12.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari,
Mateso haya wala sitahayari,
kwa maana namjua yeye
kwa maana ninamjua yeye
niliyemwamini
niliyemwamini.
na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile.
Na endelea tena mbele kidogo.
Shika kielezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu.
Na
Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Waijua habari hii ya kwa wote walio wa Asia waniepuka.
Ishia hapo kwanza. Bwana sasa. Kwa sababu hiyo nimepatikana mateso haya, wala sitahayari, kwa maana ninamjua niliyemwamini. Nimepatikana mateso haya, lakini siyumbi. Morali haupungui. Usikie, wanaojua Mungu. Mwambie jirani yako, wanaojua Mungu, mateso yakiongezeka, udhia ukiongezeka, shida zikiongezeka, thamani yao inapanda. Huwa hawayumbi, huwa hawatetereki, huwa sura zao haziharibiki,